Kazi ya kupambana na uhalifu haiwezi kuja kufanywa na wakubwa wetu, inakuja kufanywa na sisi tulio wadogo. Afande IGP aweza akabeba silaha kuja kupambana na mhalifu, wala mkuu wa nchi hawezi kubeba silaha kuja kupambana na wahalifu. Tunaowapambana na wahalifu ni sisi. Kwa hiyo mimi naomba tu kwa ujumla kwamba askari wote tujitoe kwa moyo mmoja, kama alivyoongea hapo afande wangu wa kanda maalum, tuendeleze kupambana na wahalifu kwa muda wote, maana mhalifu halali, mhalifu anategemea akili yetu sisi askari ikoje. Kwa hiyo askari sisi tuendelee kupambana na zaidi na zaidi, na wala tusiogope kwamba hili limetutokea. Hapana, tusirudi nyuma, tuendelee kupambana na uhalifu kama kawaida. Ujasiri wangu mimi baada ya trafiki mmoja kuniambia kwamba wenzangu wameshauawa watatu, na mimi nimeapa kuilinda nchi yangu na kuitetea kwa kadri ya uwezo wangu mimi. Kwa hiyo ujasiri wa hali ya juu ulinijia, nikasema kama wale wamekufa ni watu kama mimi, ngoja nijitoe kwa ajili ya kutetea silaha za jeshi langu na kutetea uhai wa watu wengine, hata kama ni nyinyi hapo, pengine hizo silaha zingewazuru hata nyinyi. Maana silaha moja inaweza ikaua zaidi ya watu hata 1000. Inawezekana na jinsi yeye mhalifu atakavyoitumia basi. Funzo ni kwamba tuwe majasiri askari, tusiogope. Hata kama unaona mwenzio ameuawa hapo, wewe songa mbele. Ndo kazi ulio hapa kuifanya.